Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza msingi ulio imara. Msingi ulio imara hautingisiki wala hauyumbiyumbi. Unasimama kwa msingi, unajenga msingi wako, unakuwa imara, msingi wako unakuwa thabiti, hautingisiki wala hauwezi ukabebwa wala kuanguka, unakuwa umeujenga ukiwa imara. Na siku ya leo tunaenda kuanza kwenye kitabu cha Luka 6 tukianzia mstari wa 46 na nitasoma. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa umejengwa vizuri. Lakini yule asiyesikia ila hutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipo kuwa na msingi. Mto ukashukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizo yake nyumba ile yakawa makubwa. Kwa hivyo Yesu anatufundisha kwamba tujenge msingi wetu kwa Bwana. Maana tukijenga msingi wetu kwake, hauwezi ukatingisika. Msingi ulio imara. Anatupa mfano jinsi msingi ulio imara ukiuchimba sana na uweze kuweka msingi bora, hauwezi ukatingisika, hata kuje mawimbi vipi, hata kuje mto mzito vipi, hauwezi ukatingisika. Lakini ukiujenga msingi ulio juu ya ardhi, nyumba ile huweza kubebwa na upepo mkali au inaweza ikabebwa na mvua ikija kwa wingi. Kwa hivyo Yesu anasema tusimuite Bwana Bwana walakini hatuyatendi asemayo. Kuyatenda maneno ambayo Mungu amesema, ameagiza. Yeye amesema mambo mengi tusifanye, lakini tunaenenda kinyume. Twende tukaangalie Waefeso 2:20 mpaka 22 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Yesu anazidi kutufundisha, anasema tujenge misingi yetu kwake, tusijenge misingi kwa mitume na manabii, tujenge misingi kwa Yesu Kristo, ambapo inapita kwa manabii na mitume ambao Mungu mwenyewe amewachagua. Maana Yesu Kristo ndio jiwe la pembeni, ndio jiwe kuu la pembeni ambalo haitingisiki wala haiwezi kubebwa na mawimbi yanapokuja. Tunaambiwa katika jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hivyo tunajengwa pamoja katika Roho. Tukijengwa pamoja katika Roho, tunakuwa tumejengwa juu ya mwamba, au mwamba huo ni Yesu Kristo. Tuende tukaangalia kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengine wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii na jina lako, Na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yesu anazidi kutufundisha kwamba tujenge misingi yetu kwake, misingi isiyotingisika, misingi ambayo inafuata neno lake jinsi anapenda, jinsi anataka kufuata neno lake, si kusema Bwana Bwana na huku unaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu na huku unafanya yasiyompendeza Mungu. Mungu anasema tuweze kufanya yanayompendeza Mungu, tuweze kutenda yale Mungu anayopendezwa nayo, ndipo naye ataweza kutukubali na kuweza kukaa na sisi. Tukaangalia tena kitabu cha Mathayo 10:40 mpaka 42 inasema, awapokeaye ninyi anipokeaye mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki ya kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnyweshea mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, na kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitapotea kamwe thawabu yake. Yesu anazidi kutuonesha jinsi anavyohitaji tuweze kujenga misingi yetu, tuwapokee wanaotumwa, wanaofundisha neno la Mungu. Tunajua neno hili linaweza likatusaidia. Ukimpokea nabii ambaye Yesu amemtuma, nabii huyo hata utaweza kupata thawabu ya unabii na utaweza kuwa kumpendeza Mungu zaidi katika yote. Twende tukasome kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 40 mpaka 46. Inasema, na mfalme akajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mnavyotendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlitendea mimi. Kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyoweka tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivishe, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kuniangalia. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawaambia akisema, amin nawaambia, kadiri mlivyotendea mmoja wao wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali yeye mwenye haki atakwenda katika uzima wa milele. Kwa hivyo utakapotenda haki na kufuata misingi ya Kristo, naye Yesu anasema utaingia kwenye uzima wa milele. Kwa hivyo tuzidi kusoma neno la Mungu, tuzidi kujifunza zaidi ili tuweze kujua zaidi Mungu anapenda vipi na Mungu anahitaji vipi. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.